Watanzania, ningependa niwajulishe hivi, nyinyi hamtujui sisi. Sisi ndio moto, sisi ndio stima, sisi ndio maji, sisi ndio hewa, sisi ndio vumbi, sisi ni hatari, sisi ndio simba. Nyinyi wadogo bado.
Wadau wa soka Afrika Mashariki, hii ni stori ya kuamsha roho za mashabiki. Hii ni baada ya Harambee Stars kupepeta Morocco kwenye kombe la CHAN. Mitandao ya Kenya iliwaka moto, lakini cha kushangaza, badala ya Wakenya kuongelea mechi yao inayofuata na Zambia, macho yote yaligeukia majirani zao Tanzania. Hivi kwa nini? Wanasema Watanzania wanapiga stori nyingi kuliko magoli. Leo nakuletea kauli kali zaidi kutoka mitandaoni na mitaani, na ahadi za hela ambazo zinaweza kuchochea moto huu wa soka. Kwanza kabisa tuanze na huyu jamaa ambaye ameweka wazi kabisa ya kwamba Kenya iko locked. Anasema kama CAF wanataka kutuzuia basi watupatie red card kabla ya mpira kuanza. Hii ni confidence ya hali ya juu sana, na bila shaka Watanzania wakisikia hii watasema Wakenya wameanza kujiamini kupita kiasi.
Hiyo sasa ndio inaitwa kukaza. Unakaza haga venye inafaa. Tunapatiwa red card lakini bado tunashinda kwa sababu sisi ni Kenya na this time round tumejipanga proper. Lakini hii CHAN watuambie ukweli, kama wanataka tuchezange hizi game na red card, wakuwa wanatupatia red card mapema kabla game ianze. Si hata nyinyi mmeona tukipewa red card venye tunakuwa wanoma, si mmejionea? Hii ni rahisi, tunaenda next, tupige timu ya next na ingine na ingine, hiki kombe tupewe. Waanze kuandika jina tayari juu tumejipanga na tuko tayari kushinda hii game sasa. Anyway, Kenya siku zombo. Ai ai.
Sasa huyu mwingine anaingia na angle tofauti kabisa. Anadai kocha wa Morocco alimwandikia kocha wa Kenya barua na akauliza kwa nini mchezaji alipwe milioni 1? Kama ni uzalendo basi pigania nchi yako bila hata senti moja. Sasa swali ni je, Watanzania wangeweza kucheza bure kama ni taifa lao?
Kocha wa Morocco ameandikia kocha wa Kenya barua, akamwambia amesikitika sana na ako na wasiwasi. Kwanza hata hiyo barua ni kama alikuwa anamchekelea. Anamwambia ati itakuwaje ati wewe unacheza game ndio upewe milioni 1. Ameendelea pale chini akauliza swali. Akasema sasa kama watu watakuwa wanacheza ndio wapewe milioni 1, hii ni timu gani? Amesema hiyo kwanza ni corruption. Ule kocha wa Morocco amekasirika sana. Anasema hiyo ni corruption. Anasema mchezaji inafaa ajitolee katika udi na uvumba kutetea nchi yake pasipo na malipo. Hiyo ndio kitu ambayo kocha wa Morocco amesema. Alafu hiyo kocha wa Morocco amenifurahisha sana kwa hiyo barua. Ameuliza swali kama hiyo milioni 1 haiko, kumaanisha hamtacheza. Hiyo ndio swali ambayo huyo kocha wa Morocco ameuliza. Akaendelea pale chini na hiyo barua. Hiyo barua aliandika kupitia FKF, akatumia coach wa Harambee Stars anaitwa McCarthy. Akamwambia ile game yake ambayo inafaa wacheze na Harambee Stars. Kocha wa Morocco amesema mabao kidogo atapiga Harambee Stars ni mabao 7. Amesema hiyo milioni 1 inafaa wachezaji wa Harambee Stars wapewe, wachezaji wa Morocco ndio watapewa hiyo siku. Hiyo ni habari ambayo kocha wa Morocco alikuwa nayo. Kocha wa Morocco alitoa mfano, akasema hata kwa World Cup yenye ilikuwa last, alipiga Argentina, akapiga Spain, akapiga France, akapiga Netherlands, akaenda pale kwa knockout, akapiga timu fulani inaitwa Moldova na akapiga mpaka Qatar. Hizo ndio timu deadly sana ule kocha wa Morocco ametaja. Na akaendelea pale chini na hiyo statement yake akasema Kenya kwake ni katimu tu kama nini, kama ya junior academy, atawapiga mabao 7 na hiyo milioni 1 atawapea. Mimi nitaka kuambia kocha wa Morocco, wewe ni kocha ambaye unaaminika, wewe ni kocha ambaye unasifika, lakini kuja hapa Kenya kutuuzia uoga, hiyo ni kitu hatuwezi kubali. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point.
Alafu kuna hii klipu ambayo ilizua kicheko na wasiwasi pamoja kwa shirikisho la CAF. Mashabiki waliamua fensi si kitu, wakaingia uwanjani bila tiketi. Na guess what? Aliyerekodi si mwingine bali ni mtangazaji maarufu wa Kenya Larry Madowo anayefanya kazi na shirika la CNN. Hebu tuombe kwa mchezo ujao dhidi ya Kenya na Zambia, mashabiki wabaki ndani ya mpangilio ili tusipate headline mbaya ambazo zinaweza kuzua hatari kubwa miongoni mwa mashabiki.
Nitumia simu yangu dadanda ako nayo na alikuwa hajaingia bado. Hata ndio nangoja.
A few thousand people must have reached the gates and come in. This is actually crazy. This is actually mad.
Stadium will be full. The gates are completely open now. The police have not, they can do nothing. They're not even. I went outside to take a car. That's it. There's hundreds of people just making their way into the stadium. The stadium will be full because everybody got in. At this point, a few thousand people must have come in. And there's still more coming in.
Halafu kwenye hii video nyingine, huyu jamaa anaona mambo tayari yameisha. Anasema kama Morocco imepigwa na Kenya, basi hakuna timu bora iliyobaki. Wacha tusubiri tuone. Lakini mashabiki wa Tanzania wakisikia hii watasema mbona mnahesabu kuku kabla ya kutaga mayai.
Major, major breaking news. HarambeeStars have officially beaten Morocco. Mind you, this is the same Morocco yenye ilipiga kina Ronaldo in World Cup. They walifika semifinals, you guy. And we have beaten them 1-0. Bao ilifungwa na kijana anaitwa Ryan Wesley. Nani? But anyways, congratulations to our boys. They are now 2.5 million richer. Hey, ni kama pesa ni motivation mzuri, you guy. Hey, lakini sasa Wakenya leo nakwambia wanaenda kuharibu mambo. Wamepata excuse ya kukunywa mbaya sana. Anyways, we are so happy as a country. Congratulations to HarambeeStars. You are doing great. Endeleeni hivyo. We can do this. Actually tunaweza win hii kitu. Hii CHAN tunaweza win. Kwani kama tumepiga Morocco, kwani timu gani kali kuliko Morocco? Anyways, yeah, that is it. See you on Monday. Until next
Baada ya ushindi huo, shabiki huyu alikuwa na ujumbe wa moja kwa moja kwa Rais Ruto akisema hivi: golkipa wetu alicheza kama ukuta, kwa hiyo usimpe milioni 1, mpe milioni 3. Je, kama ingekuwa Tanzania, Samia Suluhu angeongeza bonus?
Wewe watu wa sijui Morocco ama country gani hiyo, ati mlikuwa mnasema mnaweza piga Kenya. Kenya ni wabaya, mimi nakwambia. Hiyo ni mita moja. Alafu cheki Mr. President. Mr. President, mimi nakwambia patia goalkeeper 3 million. Patia goalkeeper 3 million. Eri ukose kututengenezea barabara but upatie goalkeeper 3 million. That guy amesave Kenya sana. Eh? We nani? We nani? Mpatie 3 million. But Kenyans ni wanaoma sana, big up sana. Tunawapenda sana na tunawasupport.
Na huyu mwingine naye anaweka uchambuzi wake kwa njia ya utani kabisa. Anasema first half ya mechi dhidi ya Morocco ilikuwa kosa kubwa kuruhusu wachezaji wote 11 kuingia uwanjani. Kisha akaleta hesabu ya pesa, akasema kama si milioni 1 ni nusu milioni, hakuna nafasi ya kupoteza. Na sasa Rais Ruto amepandisha dau hadi milioni 2.5 kwa kila mchezaji endapo atafanikiwa kuwafunga Zambia. Jamani, hii ni motivation ya hatari.
Wasagara, Wasagara bwana, kwani what is the game?
Game gani hiyo?
Game ya Kenya vs Morocco.
Ah, game sio Uganda alimaliza first half.
Eh.
Bao iliingia mapema, watu wakapumzika. Mimi nimeboeka na coach wetu.
Mbona?
Makati mbona unaweka 11 people, wachezaji 11 wote wa nini? Hii ni Morocco ilipiga Portugal kama kuna Morocco nyingine. Walikuwa wanatushtua ati oh, mpaka Tanzania wamekaza, Uganda wamekaza. Hii ni mpira kukazia Kenya jamani. Kenya haipigwi. Shida ni president alisema 1 million. Hii 1 million tuwezi achilia. Kila game lazima 1 million ingie kwa mfuko. Kila game 1 million, kama ni kidogo ni 500,000. Mambo gani hiyo? Next time mimi nitakosana na coach. Coach unaweka watu 11 yote. Watu unapiga watu na watu 10 kila siku. Weka watu 6.
Manchester timu kubwa.
Weka watu 6, weka watu 6. Hii mchezo ndio watu 6 hii. Watu 11 tunakuwa tunaua watu. Kama sasa hivi wanaona sisi wakali tu wanatupunguza. Kwa lazima wapunguze. Bwana timu ni mbaya hii. Hii 1 million. President aweke vizuri.
Lakini sasa kabla ya Zambia kuna hili jambo. Baada ya ushindi huu, Wakenya wanadai Watanzania wanapiga maneno mengi sana kuhusu soka. Sasa je, tukipishana kwenye michuano ijayo, nani atabaki na maneno na nani atabaki na vikombe? Hebu niachie maoni yako kwenye comment section. Lakini je, unadhani Kenya inaweza kupepeta Tanzania kwenye uwanja au hii ni ndoto tu ya mashabiki?
By the way, Tanzania sisi si rika yenu. Sisi ni Kenya na Kenya ni nchi kubwa. Wewe umeona wapi watu wanaletewa resources na CHAN wanakosa kuzitumia? Nyinyi mumetumia red card zenyu? Bado nyinyi si wanaume, ndio maana hamwezi pewa red card. Grow up fast. Yaani sisi ni watu tumeletewa na CHAN karibu kila kitu na tumeitumia. Sisi tumeletewa VAR. Hakuna game Harambee Stars tumecheza kama VAR haijatumika. Lazima itumike.
Haiko hapo kurembesha uwanja. Hizo ma red card hakuna vile refa atatembea nazo ati 90 minutes ziishe kama hajatupatia hata moja. Hapana, hizo ni mali zetu. Lazima refa ahakikishe ametuguzisha hata kama ni moja. Unacheki? Sisi ni noma. Hakuna kitu yenye tumepewa na CHAN yenye hatujatumia, sio VAR, sio red card, si yellow card. Yaani sisi sidhani kwa kuna kitu tumeletewa yenye hatujaguza. Tumeguza kila kitu man. Mbona vile tulifanya Morocco? Msicheze na sisi. Tukutane quarter finals. Tutawadinya nyinyi.
E bwana, mimi naitwa Rish Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
1 million! 1 million! Tuliwaambia saizi Kenya unawekwa 1 kudingli 1 million ndani. 1 kudingli 1 million ndani. Wanangu wa Tanzania, wanangu wa Tanzania, hii ndio timu